Mungu akusaidie na kutendee mema. Wakati yetu ngali unajipakala hivi vitu, wakati Mungu alikuumba, alikuumba na makucha yako mweupe gisi alipendezwa huku. Wakati ungali unatia hivi vitu, mtoto wa Mungu, jua hakuna mbingu ya watu wanatia hivi vitu kwa makucha. Niko tu hapa niseme kweli, kenye kitakuwa kikue, najua ni mawe na hauta komenti ama kushare, lakini Mungu anajua. Wakati ungali unajipaka hivi vitu, mtoto wa Mungu, najua hakuna mchungaji atakwambia hivi, sababu akikwambia utahama kanisa na hautatoaka tena, utasirika. Unajipaka hivi vitu kwenye sura, unajipaka hivi vitu, mtoto wa Mungu, ni vya mingi tu, ni vya mingi. Vyote vyenye unajibadilisha, ukijibadilisha ukimpinga Mungu, jua hakuna mbingu ya batu sawa bale. Ukikufa unaenda motoni. Na wale watu ambao walikuwa wanaoneshwa batu wenye biko bana angamia, balisema nini? Banasema kama kila mtu ambaye alikuwa anatia vile, wanawake wengi hawaingii juu ya hivi vitu vyenye vinatumikishwa vikitengenezwa kwa ulimwengu wa giza. Vitu hivi vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa giza, vinatengenezwa juu ya kuja kuvutia wanaume, batu baanguke mu mazambi. Na wewe unavitia huko, mtoto wa Mungu. Biblia inatuambia wakati tunaenda mbele za Mungu tusitiri vichwa, funika kichwa chako. Hawakwambia ufunike na hii, inakuwa konkirase mkanisa, mmoja anakuya na hii, mwingine anakuya na dread, mwingine anakuya natia hivi, mwingine anakuya anatia vitu gani? Vya mingi tu, vya mingi biko hapa, ni vya mingi hivi vyote. Kama ungali unatia hivi, mtoto wa Mungu, jua hakuna mbingu yako. Ulishaka tubu buzinifu, ulishaka okoka, uko mhubiri mzuri, uko mwimbaji mzuri, lakini mimi nakia kukuongezea mtoto wa Mungu, mie ni kusema tu, acha hivi vitu vya kujibadili, acha kujibadili, bakia kama Mungu alivyokuumba, njoo mapenzi ya Mungu. Kama unajijua uko mtumishi mzuri, mhubiri mzuri, uko evangeliste mzuri, uko mchungaji mzuri, kuko bamama bachungaji, lakini nabo banajibadili, alishabadili makucha, alishaongeza makucha, alishatia. Unatia hivi kumacho hizi masile, unaongeza hapa kumacho hivi vitu. Mungu anapokuona akuone namuna gani, mpendwa? Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaleta kuongeza uzinifu kanisani, vinaongeza uzinifu ndani ya dunia. Wakati unakuya ulishavala vile vyote, unajibadilisha vile, kisha unafanya nini? Unavala na manguo ya mfupi, unavala na nguo za kukuchapa. Mtumishi wa Mungu anapokuona mchungaji anakosa cha kusema, sababu anaona kanisa mzima ni kama vile iko hivyo, hata pata cha kusema. Anasema nini? Basi vikuwe vile Mungu anajali roho. Lakini nakwambia tena na kurudilia, bana kudanganya. Baki kama ulivyokuwa. Kama unajijua uko msafiri wa kwenda mbinguni, kama unajijua uko Mkristu ambao unataka kwenda mbinguni, achana na kubadili jinsi Mungu alivyokuumba. Wakati wote uko unajibadili jinsi Mungu alikuumba, hakuna mbingu yako. Hakuna mbingu yako, sababu hivi vitu vinatengenezwa katika ulimwengu wa giza kusudi vije vivutie ulimwengu, batu bakwe mu makonkiransi, bapingane. Huyu anatia plante ya mweusi, huyu mwingine anatia ya rouge, hivi kisula alitia ya blue, mimi ndatia ya jaune. Batoto ya Mungu, tutoke kule, tutoke kule. Na mie nilikuwaka vile sagisi na weye huko, lakini nikajaliwa hiyo neema, na mimi nilikuwaka kule, mtoto wa Mungu. Na mimi nilikuwa hivyo, lakini nikajaliwa neema ya kutoka huko, kwa sababu nimeona nikimbie hukumu, nikimbie moto. Na mimi nilikuwa nimejipaka nifanane mwekunda, na mimi nilikuwa ninatia hizo kwenye nyuso zangu yote, lakini nimeamua kuacha yote sababu ninapenda kuingia mbinguni. Wakati wote ambao unataka kuingia mbinguni, mtoto wa Mungu, unajitenga na mambo ya dunia, kuwa kama mwenye umekufa katika hii dunia. Uzima wa milele ndipo utaupata, utakuwa mpya ukiwa mbinguni. Saa zingine utaniambia huyu ni mshenza ananiambia nini, lakini nilikuwa nafanya haya nikiwa Afrika. Hapa Marekani ninakuta mengi, lakini nimeona yote ambayo yalikuwa faida kwangu, nimeyaona kama mavi kwa ajili ya kumpokea Bwana wa mabwana Yesu Kristo anayepeana uzima. Aliniumba kwa mfano wake ili niweze kumtumikia huyu Bwana. Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Mtoto wa Mungu, siku takufa ukifika ukute hivi vitu kabisa vyenye ulikuwa unajitia yako havistahili, utafanya nini? Mbona nyuma ya kufa hakuna tena msamaha? Nyuma ya kifo hakuna msamaha, mtoto wa Mungu.
Usidanganywe na batu mu makanisa. Kuko bachungaji habakemei zambi, habajali na kusema batu baache zambi. Watoto wa Mungu, kitu ninachokuambia, tafuta kweli katika neno la Mungu, jitenge na mambo mabaya. Tunaangalia mkitabu cha Wakorinto sura 15 kwenye kunatuambia unapoenda kanisani ufunike kichwa chako. Wakorinto wa kwanza sura 11 na mstari wake wa 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake. Unaposali, unapotoa neno la Mungu bila kufunika kichwa chako, unaaibisha kichwa chako. Tena kichwa chako ni nani? Ni Kristo. Kristo ndio kichwa chako. Mtoto wa Mungu, tutoke kule. Toka kule, fata neno la Mungu kinachokwambia. Hapana kufata watu wanakudanganya, anakuambia ujitengeneze, oh fanya tu hivi. Wachungaji wasitudanganye. Kuna wachungaji wengine wanatu